Bye rafiki, hongera na karibu sana kwenye chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani. Chaneli maalum kabisa kwa ajili ya kupata maarifa sahihi, kwenda kuweka maarifa yako kwenye vitendo na kuweza kupata mafanikio makubwa. Hii ndio kanuni yetu kubwa tunaweka pamoja mimi na wewe rafiki yangu, ambako mimi nakuandalia maarifa bora kabisa kwako wewe. Wajibu wako ni kuweka kwenye vitendo alafu na kupata mafanikio ambayo ni makubwa sana. Karibu kwenye kipindi chetu cha leo ambako nataka kukuambia uko hapo ulipo sasa kwa sababu umechagua kuwa hapo. Uko hapo ulipo sasa kwa sababu umechagua kuwa hapo. Sasa kuna bwana mmoja alikuwa na jirani yake ana mbwa. Sasa akasikia yule mbwa analia sana. Analia, analia, mbwa bweka na bweka, analia kwa uchungu, analia kwa uchungu. Bwana akasema, "Kwaje mbwa sasa kusikia mbwa akiwa analia hivi?" Akasema hata siwezi kulala, wacha niende kwa jirani kaone kuna nini kinaendelea. Kwa nini mbwa wake analia sana? Akafika kwa jirani, akapata jirani amekaa anasoma gazeti, alafu mbwa amekaa kwenye msumari. Amekalia msumari anaumia. Sasa mbwa analia uchungu wa msumari bana. Kazake asoma gazeti wala na wasiwasi, anaendelea na gazeti, na gazeti. Ah, bwana mbona huko umekaa kabisa unasoma gazeti na mbwa hapa amekalia msumari anaumia? Akasema kama msumari unamuuma atanyanyuka aondoke. Sawa sawa. Wewe kama amekaa peke yake simfungia hapo mbwa, kama msumari unamuuma angenyanyuka aondoke. Sasa hadithi hii inafundisha kitu gani rafiki yangu? Rafiki kwamba kwenye maisha haupati kile unachokitaka, yani kile unachokuwa nacho maisha ni kile ambacho unakivumilia. Sio, yani kile ambacho umevumilia kwamba yani naweza nikaishi na hiki kitu ndio ambacho kimekuweka hapo ulipo sasa hivi. Yani umekubali ile hali uko nayo sasa hivi kwamba unaweza ukaendana nayo. Yaani ukubali ndani ya moyo wako kwamba bana naweza nikaendana nayo. Na hiyo ndio inafanya unabaki pale uko sasa, umebaki kwenye mazoea fulani ambayo tayari umeshayazoea. Kwa sababu unaona ni sehemu, unaona maisha ya kawaida kwako. Ni mpaka pale unapata hasira kwamba hapana, sitaki kubaki palipo. Sitaki na biashara yangu iende namna hii ambayo ina wateja. Sitaki na kazi yangu iende namna hii ambayo sio kazi bora, sipo vizuri. Sitaki na mahusiano yangu yaende namna hii. Sitaki familia yangu iwe namna hii. Sitaki afya yangu iwe namna hii. Ni mpaka uwe na hasira kweli kutoka ndani yako ndio utoke pale ambako umekaa. Lakini vinginevyo utabaki kwenye ule tunaita ni uwanda wa faraja, comfort zone. Utarudi kwenye kile kile ambacho umekizoea. Hautatoka pale milele kwa sababu umeshazoea. Ni sana mtu ambaye nimewahi kuambia mtu mmoja kwamba maeneo mengi ya mijini huwezi kukuta mtu anakufa njaa, lakini utakuta mtu analala nje. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu njaa ikimkamata mtu ataimba, ataomba, ataiba, atapora, atafanya chochote ale. Na kwa sababu kulala sio shida, atalala popote. Sasa rafiki yangu, nataka ujichunguze maisha yako, ni maeneo gani ambayo umeridhika nayo kwenye maisha yako ambayo yamekufanya ukae hapo ulipo sasa? Hebu angalia kwenye eneo la kipato, kipato unachokiingiza ni je, ndio kipato ambacho unaona ungeweza kukipata au umeridhika nacho mpaka sasa? Angalia mahusiano yako na wenzako, familia, marafiki. Je, ndio mahusiano bora kabisa au umeridhika kuwa nayo? Umeridhika tu kuwa nayo, umeyakubali jinsi yalivyo. Angalia kazi unafanya, biashara unafanya, je, umeridhika kabisa? Yani ndio unaona kabisa hii ndio the best naweza kufanya, ndio kitu bora kabisa kwangu, au umeridhika kwa sababu unaona sina cha kufanya? Kuna mengi sana kwenye maisha rafiki ambayo unayo lakini haustahili yani kuwa nayo kwa sababu umeyakubali kirahisi. Ukiyakataa ukasema hapana, mimi sio aina hii, mimi sio kupata kipato, mimi sio kuonyesha biashara, mimi sio mahusiano aina hii. Ukakataa na ukachukua hatua, ile hasira ya kufanya uchukue hatua ndio itakuwezesha wewe uweze kufanikiwa. Kwa sababu mtu mmoja rafiki, watu wengi kwenye maisha huwa wanafanikiwa pale ambako wanakuwa na hasira mtu fulani. Unajua ile, yani ni sana mtu amekukatalia kitu akasema nitakuja kukuonyesha. Ile hasira ile inakufanya lazima nimuonyeshe huyu mtoto, anambia wewe huwezi, utashindwa. Ile hasira ile inakufanya upige sema nikiishia hapa jamaa atanicheka, watasema alikuwa sahihi kwamba jamaa alikuwa hawezi. Ngoja nipambane basi. Hebu tengeneza hasira aina hii. Hebu kataa hali fulani wewe. Hebu tangaza kwa watu bwana, jamani, kuanzia leo mtanijua mimi siko tena hivi. Hebu sema wazi namna ambayo watu watakubeza, watakuzodoa ukirudi nyuma. Alafu songa mbele, pambana, chukua hatua, na kwa hakika utaweza kupiga hatua ambazo ni kubwa sana. Kwa hiyo rafiki yangu, nataka utoke hapa na hasira kubwa sana. Sio hapo ukaenda sasa ukarudi kwenye mazoea ukasema basi hebu basi nitulie tu mambo yaende. Hapana, unaweza zaidi hapo ulipofika sasa, nenda kafanye.
Uwezo ulio nao ni mkubwa sana, hujautumia bado. Pata hasira, nenda katumia uwezo. Ni mimi rafiki yako Kocha Dr. Makirita Amani, mwandishi, mshauri wa biashara na mkufunzi wa mauzo. Karibu tufanye kazi pamoja, pata vitabu, pata mafunzo, pata ushauri na uweze kupata mafanikio ambayo ni makubwa sana. Tuwasiliane kwa namba 0752977170, 0752977170 na utafanya kazi ambayo ni njema sana. Asante na karibu tuende kwa pamoja.